فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu katika imani, katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na jambo zima la ujubu birri alwalidain, wajibu wa kuwafanyia wema wazazi wawili. Na tumechagua mada hii kwa sababu katika jamii zetu kuna kesi nyingi sana za watu kuwaasi wazazi wao, na wengine huwa wanatafuta vipengele mbalimbali ili kukwepa jukumu hili na wajibu huu wa watu kuwafanyia wema wazazi wao. Kuna baadhi ya watu wanakwepa jukumu hili au wajibu huu ambao umewajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu kuwafanyia wema wazazi wao kwa hoja ambazo ni dhaifu. Wakati mwingine mtu anaacha kumfanyia wema mzazi wake, hoja yake anasema kwamba alimtelekeza katika malezi yake, pengine hakulelewa na mmoja katika wazazi wake, au amelelewa na mzazi wa upande mmoja, iwe ni upande wa baba au mama, basi inapelekea kumwasi mzazi yule na kuto kumfanyia wema kwa sababu eti kwamba yeye alimtelekeza katika malezi yake. Lakini wengine pia wakaleta sababu nyingine za kuitakidi kwamba baadhi ya wazazi wao kuwa ni watu wachawi au wanga. Akasema kwamba mimi bwana sitokwenda kwa mzazi wangu fulani kwa sababu nahofia kwamba anaweza akanifanyia mambo ya kichawi. Ikawa yeye ni sababu ya kuacha jukumu hili la kuwatendea wema wazazi wake wawili. Lakini pia vile vile katika vile vile mambo ambayo yanapelekea Watu kutokuwatendea wema wazazi wao wawili ni jambo la kuona kwamba wale watoto kuona kwamba wao wana hurriyatul mutlaqa, wana uhuru usiokuwa na mipaka, hasa kwa ndugu zetu ambao wanaishi katika nchi za Ulaya au nchi za Amerika. Wale watoto wao wanakuwa wanaaminishwa katika yale maskuli wanayosoma na vile vyuo ambavyo wanavyosoma kuwa wao wana hurriyatul mutlaqa, wana uhuru usiokuwa na mipaka, na hakuna yeyote ambaye anaweza kuwaingilia katika uhuru wao huo, sio baba wala sio mama. Kwa hiyo mtoto anakuwa hasikilizi nasiha za yoyote katika wazazi wake wawili, si baba yake wala sio mama yake. Kisa ni nini? Kwa sababu yeye anaona kwamba ana uhuru usiokuwa na mipaka na wazazi wake hawana haki ya kumuingilia katika jambo lolote. Sasa haya yote ni katika matatizo ambayo yanapelekea watu kuwaasi wazazi wao. Ayuha almu'minuna ibadallah, alwalidan huma sababu wujudi al-insan. Tufahamu wazazi wawili ndiyo sababu ya kupatikana mwanadamu. Bila ya hao wazazi wawili mwanadamu asingepatikana, na huo ndio mfumo ambao ameuweka Allah subhanahu wa ta'ala. Walahuma alayhi ghayatul ihsan, na wazazi wawili walikuwa na jukumu juu yake la kumfanyia ihsan, tena ukomo wa ihsan. Mtu akijipima, pengine hivi sasa ameshakuwa mtu mzima, lakini naye pia anao wazazi, zile ihsani ambazo anazomfanyia mtoto wake ndizo ihsani ambazo ulifanyiwa na wazazi wako. Kwa hiyo kila mzazi alifanya ihsani, tena ukomo wa kufanya ihsani. Alwalidu bil infaq, baba yeye ndiyo alikuwa akitoa nafaka, chakula cha ndani ya nyumba, mavazi, makaazi. Hili lote lilikuwa ni jukumu la baba. Walwalida, na mama jukumu lake lilikuwa bilwiladati walishfaq, ni kumzaa yule mtoto, kadhalika na kumfanyia upole na kumhurumia. Faaujaba Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu alayhi salatu wassalam, kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akawajibisha, na Mtume alayhi salatu wassalam pia akaliwajibisha jambo hilo, birra alwalidain, akaliamrisha jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, wal ihsani ilayhima, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Na haya yametajwa fi mawadhi' kathira, katika sehemu nyingi katika Qur'an. Minha qawluhu subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa sehemu hizo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الله سبحانه وتعالى anasema waqada rabbuka, na tayari amekusha hukumu Mola wako mlezi, alla ta'budu illa iyyah, kwamba usimwabudu yoyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsan. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuamrisha jambo la ibada akaamrisha jambo la kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Akasema imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma, ima watakapofikia mbele yako umri wa utu uzima, yani wakafikia uzee, na wale wazazi wako mbele yako, yani wewe ndiye ambaye unawasimamia, ahaduhuma au kilahuma, awe ni mmoja au wote wawili. Allah anasema fala taqul lahuma uffin, usiwambie hata neno la pata ah. Ndiyo maana uffin. Uffin maana ni lile neno la mwisho ah. Yani mzazi amekwambia jambo ukafanya ah, hili pia amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akasema wala tanharuhuma, wala usiwakemee unapozungumza nao, hata kama mzazi amekosea, hutakiwi kumkemea mzazi katika yale makosa ambayo amekosea. Wala tanharuhuma, wala usiwakemee. Wa qul lahuma qawlan karima, na Allah anasema sema nao kwa maneno mazuri. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala waqfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na inamisha kwa wazazi wako wawili bawa la udhalili. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametumia isti'ara, ametumia lugha ya kuwazima. Mwanadamu hana bawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa amemzungumza ndege. Yani ndege pale ambapo mtoto wake anapotaka kufikwa na tatizo, mathalan kuna mnyama ambaye anawinda wale watoto wake, au pengine mvua inanyesha akataka kuwakinga wale watoto wake wasipate na mvua na baridi, basi huwa mfano mathalan kuku huwa anakunjua bawa lake na kuwaeka wale watoto wake, na anainama kuwahifadhi wale watoto wake wasipate na yale matatizo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lugha hii ili kuzikurubisha zile akili zetu tupate kufahamu ni yepi ambayo tunatakiwa kuwatendea wazazi wawili. Allah akasema wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma, na inamisha kwa wazazi wako wawili bawa la udhalili kutokana na huruma. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, nasema kumwambia Allah kwa kuwaombea dua, ewe Allah warehemu wazazi wangu wawili, Allah warehemu wao wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nikiwa niko mdogo. Kwa hiyo haya ndiyo mafunzo ambayo anatufundisha Allah subhanahu wa ta'ala tuwafanyie wazazi wetu wawili. Bali inna Allah subhanahu wa ta'ala qarana birra alwalidaini biibadatihi, bali Allah subhanahu wa ta'ala amelinganisha jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili na kuabudiwa yeye. Yani baada ya kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala akaleta jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa qarana uquqahuma bishirki bihi subhanahu wa ta'ala, bali pia akaliambatanisha jambo hili la kuwafanyia wema wazazi wawili na kuasiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhambi ya shirki. Kwa maana kana kwamba ukubwa wa dhambi ya shirki, yani dhambi ya shirki ndiyo katika madhambi makubwa mno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesema hatuyasamehe kwa yule ambaye hatoleta toba kwa Allah subhanahu. Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe dhambi la kule kushirikishwa na anasamehe ma duna dhalik, yasiyokuwa shirki, liman yasha, kwa amtakaye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pia akaliambatanisha dhambi la kuasiwa yeye la shirki na jambo hili la kuwafanyia wema wazazi wawili. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Wa'budu Allah, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala Ndiyo ghayatu khalqi al-insan, ndiyo lengo la kuumbwa mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ili apate kuja kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na sijawaumba majini na watu illa liya'budun, ay liwahidun, kama anavyosema al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah, kwamba sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, kwa maana wanipwekeshe mimi katika ibada zao, wala wasimwabudie yeyote kinyume na mimi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaambatanisha jambo la kuabudiwa yeye na jambo la kuasiwa yeye kwa maasi yaliyokuwa makubwa ambayo ni shirki, akaliambatanisha na jambo la birrul walidain. Akasema wa'budu Allah, na muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe yeye na chochote, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsana. Wa kama qarana shukrahuma bishukrihima, kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyoliambatanisha jambo la kushukuriwa wazazi wawili na kushukuriwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Luqman aya nambari 14, anasema anishkurli waliwalidayk, anishkurli waliwalidayk, ili unishukuru mimi, anishkurli, ili unishukuru mimi Allah subhanahu wa ta'ala, waliwalidayk, kadhalika na wazazi wako wawili. Yaqulu hibru al-umma wa turjuman al-Quran Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anasema sahaba Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, thalathu ayatin maqrunatin bi thalath, kuna aya tatu ambazo zimeambatanisha mambo matatu. Wala tuqbalu wahidatun bighairi qarinatiha, wala jambo moja haliwezi kukubaliwa pasi na lile jenginelo. Akataja aya ya kwanza Allah aliposema wa ati'u Allah wa ati'u rasul katika suratu At-Taghabun aya nambari 12, Allah aliposema wa ati'u Allah wa ati'u rasula, mtiini Allah subhana na mtiini mtume. Anasema faman ataa Allah, basi yule ambaye atakayemtii Allah subhana, walam yuti'i rasul, na akawa hakumtii mtume, lam yuqbal minhu, ile taa yake haitokubaliwa mbele ya Allah subhana. Na pia aya ya pili akasema aliposema Allah subhana wa aqimu salata wa atu zakat, nasimamisheni sala na toeni zaka. Akasema faman salla wa lam yuzakki lam yuqbal minhu, yule ambaye atakaye sali akaona sala ni wajibu kisha akawa hakutoa zaka kwa kuona kwamba zaka sio wajibu, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, lam yuqbal minhu, kwa maana haitokubaliwa kwake yeye hiyo sala ambayo amesali. Kadhalika na jambo la tatu akasema anishkurli waliwalidayk, unishukuru mimi na wazazi wako wawili. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, faman shakara lillah, yule ambaye atakayeshukuru kwa ajili ya Allah, walam yashkur liwalidayhi, lakini akawa hakuwashukuru wazazi wake wawili, lam yuqbal minhu, hiyo shukrani aliyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hizo neema alizompatia haitokubaliwa shukrani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi hadana wa sharaha sudurana bil iman, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameatilia mkazo katika Qur'an ni jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili na kuwafanyia uzuri katika kule kuishi nao, hata ikiwa wazazi wako watakuamrisha katika jambo la maasiya, mfano kama vile kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi kutekeleza yale maasiya ambayo wamekuamrisha wazazi wako, lakini taa yako wewe kwa wao itabakia pale pale. Isiwe sababu kwamba mzazi wako mathalan ni mshirikina au akakuamrisha jambo la shirki ikawa ndiyo sababu ya kumwasi wewe, kwa sababu ule ushirikina wake ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe jukumu lako la kumfanyia wema na kumfanyia ihsan liko pale pale katika yale ambayo amekuamrisha Allah subhanahu. Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in jahadaka, na ikiwa watakulazimisha, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, juu ya jambo la kunishirikisha mimi, watakulazimisha, ala an tushrika bi, kwamba unishirikishe mimi, ma laysa laka bihi ilm, kwenye jambo ambalo huna ilmu nalo. Na hii wanasema ni jumlatun kashifa libayani alwaqi' la mafhuma laha. Haina maana kwamba Allah aliposema ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm, sio kwamba ma laka bihi ilm ndio utaweza kumshirikisha Allah. La, hii ni jumla ambayo imekuja kuweka wazi ambayo haina mafuhumu, kwa maana jambo lolote utakalojua kwamba hili ni jambo la shirki na nikifanya hivi nitamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakakulazimisha wazazi wako ufanye hivyo, Allah subhanahu anasema fala tuti'huma, usiwatii wazazi wawili katika jambo hilo, kwa sababu hilo ni katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu. Lakini kutokuwatii sio sababu katika lile, sio sababu kuwaasi katika mengine yale yaliyokuwa si maasi. Na ndio Allah akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, naishi nao wazazi wako wawili katika dunia kwa wema, pamoja na kwamba wamekuamrisha jambo la kumshirikisha Allah ambalo ndiyo maasi ya makubwa, lakini hiyo pia sio sababu ya kuwaasi wao. Kwa hiyo mtu asije akachukulia hoja ya kumwasi mzazi wake akasema yule mchawi bwana, yule ni mshirikina, yule ni kadhaa, au yule ana maasi ya kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, naishi nao wazazi wako wawili katika duniani hapa kwa wema. Kadhalika vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amehusia katika Qur'an, katika wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameurejea rejea mara nyingi katika jambo zima la kuwafanyia wema na ihsani wazazi wawili. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya nambari 8 ya sura Al-Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, Na tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili kuwa awafanyie wema. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine akasema, wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake wawili. Akasema hamalat ummuhu wahnan ala wahni, mama yake amebeba mimba yake kwa tabu juu ya tabu. Ukiacha tabu ya mimba yake aliyobeba, wa fisaluhu fi amain, na kunyonyeshwa kwake katika miaka miwili. Kwa hiyo Allah akasema anishkurli waliwalidayka ilayya almasir, basi unishukuru mimi na wazazi wako wawili, ilayya almasir, kwangu mimi ndiyo marejeo ya watu wote. Kwa ndugu zangu katika imani, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni jambo la wajibu, na haifai kuwaasi wazazi wawili, kwa sababu radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zipo kwenye radhi za wazazi wawili. Ukikosa radhi za wazazi wawili, umekosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Jaa inda Tirmidhi wa Ibn Majah wal Baihaqi, imekuja hadithi mbele ya Imam Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam al-Baihaqi, min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ridha Allahi fi ridha alwalidayn, ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo kwenye ridhaa ya wazazi wawili. Wa sakhtu Allahi, na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, fi sakhti alwalidayn, zipo katika hasira za wazazi wawili. Kwa hiyo ukitaka kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima uridhiwe kwanza na wazazi wako wawili. Na ukitaka kupata hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe wakasirishe wazazi wako wawili. Wajaa inda al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, na imekuja hadithi nyingine mbele al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake Adab al-Mufrad min hadithi Abi Bakra radiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo ameisimulia Abi Bakra radhi za Allah juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu dhunubin yuakhiru Allahu minha ma shaa ila yawm al-qiyamah, kila madhambi Allah huyachelewesha kuyalipa kwake madhambi hayo katika muda anaotaka, ila yawm al-qiyama, mpaka siku ya kiyama, illa al-baghya, isipokuwa uadui, yani mtu aliyofanyia uadui mwenziwe, wa uquqa alwalidain, na kuwaasi wazazi wawili, au qati'at arrahim, au kukata ukoo. Mtume alayhi salatu wasalam anasema yu'ajjilu li sahibihi fi dunya qabla al-maut, Allah humharakishia ile adhabu yake. Yu'ajjilu li sahibiha, humharakishia yule mwenye kufanya madhambi yale, fi dunya qabla al-maut, amlipe hapa hapa duniani kabla ya kufa. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huyalipa hapa hapa duniani kabla ya kufa, moja ni kumfanyia ndugu yako uadui, kumfanyia baki. Lakini jambo jingine ni kuwaasi wazazi wawili. Ikiwa mtu atawaasi wazazi wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza hapa hapa duniani kabla ya akhira, kuonesha kwamba jambo la kuasi wazazi wetu ni jambo liliokuwa kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la kuwafanyia wema ni jambo la wajibu, kama anavyosema al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani al-Maliki rahimahullah, anasema wa min al-fara'id, na katika mambo ya wajibu, kama vile unavyoona sala ni wajibu na funga ni wajibu, anasema na katika mambo ya wajibu birrul walidain, Ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Anasema wa in kana fasiqain, hata wakiwa wazazi hao ni watu waovu. Wa in kana mushrikain, hata wakiwa wazazi wawili hao ni washirikina. Falyaqul lahuma qawlan layyinan, basi anatakiwa awambie wazazi wake wawili kwa maneno yaliyokuwa mazuri, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, hata kama anawalingania walinganie kwa lugha iliyokuwa nzuri. Waliuashirahuma bilma'ruf, na aishi nao wazazi wake wawili kwa wema. Wala yuti'huma fi ma'siyah, na wala siwatii wazazi wawili hao katika jambo la maasiya, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema hayo Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an. Kwa ndugu zangu katika imani, tunahusiana juu ya jambo hili la kuwafanyia wema wazazi wetu. Hata ukimuona kwamba mzazi wako yupo katika mazingira yaliyokuwa mabaya, katika maasi, katika shirki, na ukitaka kumlingania katika hayo, basi pia umwambie kwa lugha za upole, kwa sababu hivi ndivyo ambavyo ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, kadhalika ametufundisha Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam katika sunna zake. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم.